Masuala ya kitaifa, sisi kama jamii, masuala yetu yapo wapi? Na ndiposa juzi wakati tulikuwa kule Bungoma kwa mazishi ya Mama Ann, nikaona wale viongozi ambao huwa wanatuambia kwamba wako namba 3 wanaamuka wanaomba wa president miradi ya maendeleo. Actually mzee mwenyewe ambaye alikuwa amefiwa ndiye aliamua kusema kwamba upgrade the technical school ikuwe National Polytechnic. Na hapo tuko na kinara wa cabinet ambaye anaitwa Prime Cabinet Secretary ako pale ambaye ana coordinate all these departments. Mimi nilipeana hisia yangu kwa sababu president huwa anaambiwa ni mtu muongo. Wale watu ambao wanafanya president anakuwa mtu muongo ni wale ambao wanakuja kuitisha miradi, ni wajumbe. Hizo miradi wanajua hawajaweka kwa budget, iko kwa budget. Alafu wanakuja kwa matanga wanakuambia tuwekee hii barabara. Akisimama anasema nimetenga pesa. Najua hajatenga pesa. Alafu baadaye wanasema ni nini? Ni muongo. So kama nyinyi ni namba tatu, namba tatu ya ukweli, jiulize kwa nini yule alikuwa ananitusi kule Bungoma hakuna siku anaomba miradi kwa mikutano ya hadhara, wakati anaweka shilingi bilioni 1.5 kutengeneza barabara katika constituency yake moja. Alafu sisi zote 5 counties za Western Region tumepewa shilingi milioni 250. Na hiyo pesa mtu ambaye anakaa kwa ile kiti ya speaker anaangalia budget akipitisha, amekaa pale haoni kwamba this one constituency 1.5 billion, these are 5 counties 250 million. Mbona haoni hiyo? Sisi hatutaki tena uongozi wa kupakana mafuta kwa chupa. We don't want it. Tunataka uongozi ambao una impact positively kwa maisha ya watu wetu. Hiyo ni mimi nataka tu. Sisi tumewaheshimu, wamekaa kwa miaka mingi. Na wekala muse luka lipa kutimania muse. Hapo ndio sisi tumefikia sasa. Maana watu wetu hatuwezi kungojea tena. Niliambia wengine siasa ya 2032 imepangwa tayari. Wacha na 2027. 32 imepangwa. Kwa hiyo arithmetic Mluya yuko huko. Na watu wanatuambia tungojee wafike hapo ndio watupange. Nyinyi mtakubali maneno kweli? Hatuwezi kubali. Na ndiposa wanaleta watu kuja kunitusi mimi. Yule mjamaa alikuwa anasema kwamba ati mimi nimeua watu Kerio Valley, nimeua. Kama hiyo ndio advice president anapata, then the president has got no advice at all. Kwa sababu Kerio Valley, what's happening in the North Rift ni kwamba jamii ziko na bunduki. Na wale wajumbe wamenunua, mjumbe wa pande hii amenunua watu wake bunduki, hao wamenunua bunduki, wote wanapigana. Na wakati hizo jamii zinapigana, hata polisi hawezi enda hapo. Polisi hata akiua jangili kule Kerio Valley, polisi auwe jangili. That same day that police officer is dead. The number of police officers ambao wameuawa na majangili in Kerio Valley, police in uniform, wale wanajulikana, is a shame. Na hao viongozi wale wenyewe ambao wanatumia pesa ya CDF kununua bunduki, kununua risasi, kupatia majangili kuua watu. If a leader thinks that kuna kidnapping in Kerio Valley, huyo kiongozi yeye title ana misuse tu. It's not a leader at all. Na mimi kuna wakati niulizwa shida ya kule ni nini na watu wa media. And I gave the problem and I gave the solutions. Na mimi nashukuru Mheshimiwa Kindiki ame-implement it to the letter, because what used to lack in that in the past was political goodwill. Sasa hizo wameweka pesa kule, wamepeana support, mambo yamerudi chini. If you don't understand the geography of this country, unasemaje kwamba Natembeya ameua watu Kerio Valley na akapelekwa Yala? You don't just talk because you have a mouth. Huh? So unaongea, unayap, unaongea mambo mingi ambayo hata haina maana. So saa hizi vile watoto wanachukuliwa kiuawa, mnasema watoto wakuwe kidnapped. Na jana kwa runinga mnaona wawili wamepatikana wamekufa. Sasa walijikidnap wakaenda wakajiua. Can we be a serious government? The serious people can do things seriously. Nao wale ambao wachukuliwa kule Embu, kule Nairobi, so kulingana na huyo mjamaa, Regional Commissioner wa Nairobi anatakana kuulizwa mambo ya kidnapping na mambo ya abduction? Hiyo ni kazi ya Regional Commissioner? Sio kazi ya Regional Commissioner hiyo. So the truth is this. There's something wrong in this country. Kuna watu wana abduct watoto, wanapotea na watoto, wanaenda wanaua watoto. And this thing must stop. And this one, the president cannot escape this one. Because the responsibility of protecting people's lives and their property squarely stops at his door. So na mimi nikiongea kama rais yako, maneno naambia rais mwenye anakuja kujibu is another fellow, hata ambaye kwake hawezi kufika huko sahi. It's such a shame. Number two, hii mambo wanasema Natembeya ni rafiki ya Riggy G. Ndio naona mtu anachemka hivyo kwa sababu ako na vita na Riggy G huko. Wananiwekelea huyu mtu ya Riggy G, huyu mtu ya Riggy G. Na Riggy G mwenyewe hata mimi kuongea naye kwa simu huwa siongee naye kwa simu. We've never spoken, we've never met anywhere. Hatujawahi kukutana na Riggy G. Lakini mko na system, mko na National Intelligence Service. Lakini mnaongea maneno fitina tu kama watu wengine kama like battle. Why can't you use the system to confirm kwamba Natembeya anaongea na huyu jamaa, anaongea na huyu jamaa? But most importantly, ile vita ya Riggy G ilikuwa ni vita ya Kenya Kwanza. Hao watu walitembea pamoja bila walikosana, mimi sijui. The fact kwamba mmekosana na Riggy G, why should I differ with him? Mimi amenikosea nini? Hajanikosea chochote. Sasa yule jamaa mwenye alikuwa anaongea jana na kunitusi na Riggy G na Riggy G mwenye hajanitusi. Sasa leo hii nikisema nichague nani nitafanya naye kazi, nitachagua nani? President lazima ajue hao watu ambao wako na mdomo mrefu wanafikiri wanamsaidia, wamechoma mlima, wanakuja kuchoma Western. Na kule mlima kama hakuna kura na Western ikose kura, President hata akifanya miujiza gani hawezi pata kuwa president tena. It's going to be impossible. So aangalie watu wake wanaongea namna gani, maana wanachoma kila mahali, they are burning everywhere. Ama hao wanafikiri kwamba wale wajamaa walikuwa wamefunga matai jana ndio wataleta kura ya Western. Hawezi leta kura ya Western. And it's not good to choose friends for me. It's not good to choose friends for me. Wakati Riggy G alikuja mazishi ya ndugu Okioma, my brother Lusaka was there because Okioma pia alifanya kazi na yeye. The entire national government administrative officers wakiongozwa na Osia, they were there. Serikali mzima ilikuwa pale. Mimi nilipokea Riggy G pale kwa airstrip, nilikuwa na county commissioner na senator wa Trans Nzoia, hii mtu mwako na fitina kabisa. Nilikuwa na yeye hapo. Na that day Riggy G akikuja, I just want to clarify things ili and pray that this matter goes to bed and goes to bed permanently. So that tuanze kuspeculate. Riggy G, the former deputy president, alikuja na ndege ya Kenya Air Force. Fokker. Ndege ya presidential jet ndiye alikuja nayo, alishuka hiyo ndege mimi nikimpokea. As a person who understands protocol, mimi hata mawaziri huwa nawapokea hivyo na taadhima. Mwenzangu magavana kuja nawapokea namna hiyo. I received Riggy G that way because he was a state officer, he was a deputy president of Kenya. Walikuwa wanataka mimi nitoroke. Sasa kila mahali wanaweka picha Natembeya alipokea Riggy G, alipokea Riggy G. Mlikuwa nataka tufanye nini? That day he had not even been impeached. Hata there was no rumor he was going to be impeached. And nikampokea kama deputy president of the Republic of Kenya, nikampokea tukaenda Matanga, akazika ndugu yake. Tukamwescort akafanya nini? Akaenda. Sasa hapo shida iko wapi bwana? Sasa mnakufa tu na mtu, mnakufa tu na mtu. Sasa kama nyinyi mnataka mimi nisonge pande hiyo nifanye kazi na Riggy G, mniambie tu kweli kwamba wewe Natembeya nafanya kazi na nini? Na Riggy G. Hao jamaa wako tayari sana kufanya kazi na mimi, by the way. So tuheshimiane tu, tuache mambo mingi, tuache mambo mingi tu. Ile vita yenu, huyo jamaa alikuwa anaongea, anapiga kelele, anapiga kelele, hasira alikuwa ametoa mahali pengine tu. It was not even about that funeral. So lazima tuelewane hapo watu wetu. Mtu anasema mambo ya Mau Forest. Anatembea alitoa watu Mau Forest. Sasa kama mimi nilifanya makosa kuondoa watu Mau Forest, bado niliwatoa. Kama kuna kitu mi I feel proud as a retired public official is the restoration of the Mau Forest. Kama nilifanya makosa, wako na serikali sasa warudishe watu kwa Mau. Why they blaming me kama nilifanya makosa, correct makosa, watu warudi nini? Warudi Mau, they leave me alone. Lakini wakati mnakadiria pesa mnasema these billions inakuja from tourism. Masai Mau, Masai Mara Game Reserve inaleta these millions of dollars. Mkumbuke kwamba hizo dollars zinakuja courtesy of Natembeya. Hiyo Mara River ilikuwa imekauka, that seventh wonder of the world, the crossing of the world beast ilikuwa imekwisha, ilikuwa ni matope tu. Sasa we have recovered that river, we recovered that forest, watu wanapiga kelele. Kama ni makosa, watu warudishe wapi? Mau. Because you can't be talking about conservation, then you are condemning those who are conserving the forest. And lastly on this matter, wakati mimi nilikuwa RC, tukifanya kazi ile ya Kerio Valley and the North Rift, nikifanya mambo ya Mau, who was the deputy president of Kenya? Sasa wewe unalaumu RC na umekaa na deputy president. You know, the mambo is duplicitous behavior sio mzuri. Lazima tukue tu watu ambao ni serious. So sisi tukiongea hivi nasikia wengine wanataka kuweka impeachment. Sawa tu, mimi nasema ni sawa. It is fine. But the culture of intolerance in this country must stop. Ile culture intolerance, tupeane freedom of expression huko ndani ya katiba. Let us just exercise it. Let us just exercise it. Lakini mtu atakisema hivi, unasema utamfanya hivi, akisema hivi utamfanya hivi. At the end of the day we'll have no country. Please, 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 wache ikue namna hiyo. So ningependa nimalizie hapo. Nimesema tu nijibu ile mambo ambayo alikuwa ananiwekelea juzi. Wengine wakaongea ati mimi nilisaidia baba wa speaker. Mimi I was not bragging. We must put things in context. Mimi nikiamka kuongea, walikuwa wameweka vijana hapa ya Ford Kenya, they were heckling me. Wakiniambia niheshimu sijui nani, niheshimu nani. So nikasema, nani ngoja kidogo. Nikasema let us put this matter in context. Nikasema kwa hii familia hii ya Wetangula niko na marafiki hapa. Mzee ni rafiki yangu, Mheshimiwa Timu ni rafiki yangu, Fred ni rafiki yangu. Na kuonyesha kwamba tuko na urafiki, hata mzee nimemsaidia hivi na hivi. I was not bragging. I was just laying the foundation tuelewe kwamba kwa hiyo baba tunakuwa tunapitana na speaker, lakini watu wengine pia ni marafiki wangu, na kwamba siasa sio vita. Sasa ilikuwa ni jambo watu wote wanajishikilia hapo na kunicondemn na kunicondemn na kunicondemn. We are just being petty at the leadership of this region, and we have to get serious at some point. Mimi nimeongea vibaya sasa. So watu wetu, mimi naomba tu tukue united. Tuendelee kuwa united. Kule mbele mambo ni magumu, sio mambo rahisi. Watu wameweka barriers huko, hataki watu wengine wafike huko. Wale ambao wako pale ile kazi walipewa wameshindwa kuifanya. So lazima tutasukumana kwa nguvu mpaka tufike kwa hiyo meza. Tukifika kwa hiyo meza sasa ndio tutapangia watu wetu sawa sawa. Na hii nchi watu wanakaa na hii wasiwasi hata hujui ni nini, kwa sababu the distribution of resources in this country is skewed. Kuna wale ambao wanapata nyingi, wale wengine wanapata kidogo. Wengine wanaona wengine wakikula, wengine wanaangalia tu wanakula kwa macho. We want a country ambayo iko balanced. Mambo ikitolewa tunapeana resources equitably, maendeleo yanakuwa distributed equitably, ili kila mtu afeel kwamba ako part and parcel of this republic. That's all we want. Hatutaki mambo ya ukabila, hatutaki mambo ya mapendeleo, hatutaki mambo ya tribalism. We just want a country where all of us live peacefully and happily. Kwa hivyo kwa hayo mengi ningependa tu kusema kwamba roho ya marehemu mzee wetu Nathan Munoko, Mwenyezi Mungu aiweke mahali pema kule mbinguni mpaka ile siku ambayo tutakutana, maana hiyo ndio safari. Tukimaliza viongozi tutafanya mchango kidogo, maana familia pia iko na wakati.